Smart, smart do. We are the children, we are the children, the children of God. Come, come, come. We change our world. We have what it takes to do it smart and make it smart. Welcome to our Smart Do.
Hamjambo wanafunzi wa gredi ya 4, karibuni katika kipindi cha leo ambapo leo tutaenda kujifunza nyakati na hali. Nyakati na hali ni maneno ambayo yanaonyesha wakati ambapo kitendo kilifanyika. Nyakati na hali huonyesha wakati ambapo kitendo kilitendeka, wakati ambapo kitendo kilitendeka au kinatendeka au kitatendeka. Wakati huonyesha kitendo kilitendeka wakati gani. Na tumesema kwamba katika nyakati na hali tuko na nyakati mbili ambapo tutaenda kujifunza leo. Leo tunaenda kuangalia wakati uliopo. Leo tutaenda kuangalia wakati uliopo na hali ya kuendelea. Wakati uliopo, hali ya kuendelea. Wakati uliopo ni wakati ambapo kitendo kinafanyika, ama wakati uliopo huonyesha kuwa kitendo kinafanyika wakati huu ama wakati huo. Kitendo kinafanyika wakati. Kwa mfano, saa hii mwalimu anafunza, anasema kwamba mwalimu anafunza. Wakati uliopo huonyeshwa kwa kutumia kiambishi na katika kitenzi. Wakati uliopo huonyesha kwamba ama huonyeshwa kwa kiambishi na katika kitenzi. Mwalimu anafunza. Hivyo kuonyesha kwamba wakati huu mwalimu anafunza na anaendelea kufunza, kuendelea. Anafunza na anaendelea kufunza. Hivyo anafunza. Ukisema kwamba anasoma, kitenzi ni soma. Unaona tunatumia kiambishi na kuonyesha wakati uliopo, wakati uliopo saa hii, kuonyesha kwamba kitendo kinatendeka wakati huu. Kama ni kitenzi kukula, nasema kwamba anakula, anaimba, anaandika, anakimbia. Ako uwanjani saa hii anakimbia. Hivi ni vitenzi ambavyo viko katika wakati uliopo. Tumesema kwamba wakati uliopo, hali ya kuendelea ni kutumia ama vitenzi vinatumia kiambishi na. Anaimba, kumaanisha kwamba wakati huu anaimba. Wewe sema kwamba anaimba juzi, anaimba jana, ama anaimba jioni, ama anaimba kesho. Anaimba ni kumaanisha kwamba anaimba wakati huu. Hivyo tumesema kwamba wakati uliopo tunatumia kiambishi na kuonyesha kwamba kitendo kinaendelea kufanyika, kuonyesha kwamba kitendo kinaendelea kufanyika. Anafunza, anafunza, mwalimu anafunza, mwanafunzi anasoma, mtoto anakula, Juma anaimba, Asha anaandika, Caleb anakimbia, kuonyesha kwamba vitendo vinaendelea kufanyika wakati huu. Pia tuna wakati uliopita. Kuna wakati uliopita. Uliopita. Wakati uliopita ama hali ya wakati uliopita ni kuonyesha kwamba kitendo kilishafanyika, kuonyesha kitendo Kitendo kishafanyika ama kilifanyika. Wakati uliopita unaonyesha kwamba kitendo kishafanyika tayari. Na tunasema kwamba katika wakati uliopita natumia kiambishi li katika sentensi kuonyesha kwamba kitendo kilifanyika. Kwa mfano, kama ni mgeni anasema alifika jana, alisafiri, waliimba, walicheza, alikimbia. Kwa hivyo kuonyesha kwamba kitendo kilishafanyika. Alifika, hivyo hakufika saa hii, alifika kitambo. Kwa hivyo tayari ashafika. Kitendo cha kufika kishafanyika tayari. Kwa hivyo wakati uliopita nimesema kwamba tunatumia kiambishi li kurejelea wakati uliopita na hutumika kuonyesha kuwa kitendo kishafanyika. Kwa mfano, mgeni alifika jana jioni. Mama alisafiri leo asubuhi. Wanakwaya waliimba nyimbo zao jana ama wiki jana. Wanafunzi ama wachezaji wa timu yetu walicheza mchezo wa kupendeza ama wa kufurahisha. Juma alikimbia jana jioni ama jana asubuhi. Hivyo haya maneno huonyesha kwamba wakati uliopita kitendo tayari kishafanyika na tunatumia kiambishi li katika sentensi. Hivyo tumesema kwamba tuna nyakati mbili, kuna wakati uliopo na wakati uliopita. Wakati uliopo tumesema kwamba unaonyesha kitendo ambacho kinatendeka ama kinafanyika saa hii ama wakati huu. Alifika ni wakati uliopita. Wakati uliopo tunasema ni anafika. Ndio tayari anafika. Kama ni alisafiri wakati uliopita, kwa wakati uliopo tunasema anasafiri. Waliimba jana wakati uliopita. Wakati uliopo tunasema wanaimba. Wanaimba. Walicheza wakati uliopita. Wakati uliopo tutasema wanacheza. Wanacheza. Alikimbia ni wakati uliopita. Kwa wakati uliopo tutasema anakimbia. Hivyo hizo ni hali mbili na nyakati mbili, wakati uliopo na wakati uliopita. Wakati uliopo kuonyesha kitendo kinaendelea kufanyika saa hii, wakati uliopita kuonyesha kwamba kitendo tayari kishafanyika. Asanteni.